Oh,
Yeah, oh yeah.
Eh, vipi bro?
Fresh.
Naona unasikiliza muziki.
Haya ndio ilikuwa nyimbo zetu bro. Umeipenda? Umeipenda?
Ah, bado. Nilikuwa naangalilia macho.
Kama umeipenda niambie bro.
Si radio yangu hii.
Hiyo sio yako hiyo bro. Ah, fresh.
Au nadhania kama ni muziki. Si kwa muziki, mimi ni radio yangu hii.
Ah, nimesikia nimepata habari ya kwamba unataka kunihoji maswali kuhusu nyimbo zangu.
Eh, ni kweli.
Je, ni kweli? Sawa, hebu nihoji kwanza kwa nyimbo moja hii hapa.
Kwa nini ulikuwa unatoa nyimbo?
Ah,
Ulipendea nini kutoa nyimbo?
Mimi hapa naupenda sana muziki. Naona kama muziki ndo maisha yangu, hata kama sijafanyikiwa kufika studio, ila naamini ipo siku nitafika studio, nitafanya muziki mzuri. Niambie.
Ulipendea nini hizi muziki? Kwa nini ulizitoa?
Ah, muziki wa kwanza huu hapa, huu nahuzunika. Yaani ni kipindi kimoja nilikuwa hospitalini, wakati nilipoambiwa na magonjwa makubwa sana, nikahuzunika sana, nikasema ah, Mungu hapana, siwezi kuwa na magonjwa kama haya. Ndio nikaingia nikaanza kurekodi, ndio nikaingia nikaandika wimbo kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu nilitunga wimbo siku moja nikaubana, nikaushika. Nikaona sasa inabidi sasa nitoe hiyo siku, nikatoa wala hapo nikaenda nikarekodi, kwa sababu sijajiweza, sina pesa kwenda studio. Kama nikafanya fanya yangu, nikashangaa natoa wimbo ndio huu sasa.
Je, chenye nataka kuulizia au nijibu? Nilikuwa nakuuliza hivi, mbona wewe siyaona kisuko najitoa kwenye Instagram?
Ah, mimi bana mambo hayo sijafika mwisho kipindi.
Naona hizi miziki zako watu wakishaziona kwenye Instagram watafurahia. Kwa nini wewe unakatala kuzituma? Nipige picha utume kwenye Instagram, wao wapiga picha wanakuwa wanatuma direct.
Sina imani kwamba watu wataziona watafurahi.
Nipatie $100 hapo nikuonyeshe
DJ Bukuru. Mi mambo ya pesa sikuwa nayo, lakini mambo ya muziki na kuanga nao. Ukiniomba vitu ya muziki tutaelewana, lakini mambo ya pesa mimi
Kumbe hapo tayari shamba. Nini pia kuhoji?
We ni hoji, we ni hoji bana, mambo ya kuombana tena pesa, mtu akuhoji mtu.
Au nataka nikuchangie ufuko na hela?
Subiri, we ni hoji, we ni hoji. Nyingine
Alkamu.
Ni hoji kwa
Mwalimu wangu.
Nataka unifundishe. Hii muziki na
Kufundisha wimbo, yani hii nyimbo inamaanisha kwamba kambini msasa.
Kwa hizi siku kuna shida nyingi. Hebu sikiliza kwanza kidogo.
Wamoja wanakunywa sumu, nilisikia hiyo muziki. Wamoja wanakunywa sumu, wengine wanajihukumu.
Ya Arkam ndo mwalimu wangu wa muziki kiufupi. Ya, wewe amenicheza na muziki ndio maana nazidi kumtaja kwenye nyimbo zangu, yaani kirekodi. Arkam. Hebu subiri sikie kwanza.
Mataifa.
This is my story.
Nisikilize ile muziki. Oh, nakunywa bangi, nakunywa sigara. Mbona si nasikia kama ni wewe ulitoa nani?
Maisha, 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 maisha.
Ni wewe ulitoa unamaanisha nini?
Jana nimepata habari kutoka kambi ya Msasa, wana shida nyingi.
Achi.
Yeah. Maisha, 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 maisha.
Masikio yangu haisikii.
Jana nimepata habari kwamba kambi ya Msasa kuna shida nyingi. Yeah. Mbona nasikia vibaya, mbona nasikia vibaya, mbona nahuzunika kwa ajili ya maisha.
Jua nini ulipenda hiyo nyimbo? Achi.
Ni kwa ajili ya maisha nafasi ambapo nilipotoka. Ni kuona kwa sababu kuna wengine watu wanatokaga kambini, wakishafika Marekani wanaanza kuleta dharau, wanadharau wengine, wanaona kama wengine sio watu. Kwa hiyo ukifika Marekani ndugu yangu, usidharau mwenzako. Na ukifika Marekani hapana kujifanya kama wewe ndio Marekani, jioneshe kama uko Mwafrika kweli. Yaani mimi kiufupi ndio maana napenda kuimba nyimbo za watu wa Afrika sana, maana ni nzuri.
Achi.
Bana, mimi nafika muda wa kwenda sasa.
Ndio ndio. Acha nikusindikize.
Ah, tutaonana basi kesho bana.
Ndio.
Hapa nasikia.
Acha nikusaidie basi.
DJ Bukuru Arkamu. Mwalimu wangu.